Kagua simu yangu. Ha! Hivi upoje lakini maisha gani ya ukaguliana simu muda wote? Ha! Mambo haya yameanza lini? Hizi sheria zimeanza lini? Unakagua simu ili ugundue nini? Simu aliyokuambia nani ni public? Hii ni private, mambo yangu mwenyewe. Simu kila moja ni siri. Ndio maana ikawa simu kila moja ikawa na yake na yake. Lazima tungenunua moja basi iwe ya nyumba nzima. Ha!
Yeah, of course inawezekana ninavuka mipaka. Lakini kwa sababu nimeoa mwanamke mpumbavu asiyokuwa na akili timamu. Hivi nani alishawahi kukuambia kwamba kwenye ndoa kuna mipaka? Maana gani ya ninyi kuwa mwili mmoja?
Mwili mmoja unaingiliana vipi na simu? Simu ni siri, kila mmoja na siri zake. Basi na mimi ungeunganika na yeye mmoja.
Kwa sababu uwezo wako wa kufikiri ndio umeishia hapo, sio? Mimi sio mwanaume mpumbavu. Alafu usijisaulishe. Nilikuoa kwa mahali, manake wewe ni mali yangu. Hakuna siri baina yetu. Mimi ni mume wako, usijisahau.
Kwenye upepo wa usiku nasikia sauti yako ikini
Ukisha kuwa mke ndani ya ndoa, manake wewe ni mali ya mtu. Ndio maana hata mimi nilikuja kwenu nikatoa mahali, wewe ni mali yangu. Ninayo ruksa kukagua na kujua uko salama au hauko salama, unafanya nini, ninayo ruksa kufanya hivyo. Unanielewa? Chunga sana ulimi wako unapokuwa unaongea na mimi. Mpozi wewe.
Kwenye upepo wa usiku nasikia sauti yako ikiniita taratibu ndani ya moyo wangu.
Mbona kama haupo sawa? Shida nini?
Yeah. Kusema kweli siko sawa. Kuna hasara imeingia ofisini na bosi wangu akaweza kunipigia simu kwamba nahitaji nimpe ripoti juu ya hiyo fedha iliyopotea ofisini. Ni zaidi ya milioni 5. Sasa najaribu kubawabu sipate majibu sahihi, na hata kwenye akaunti yangu sina fedha. Kwa hiyo sielewi naanzia wapi namalizia wapi, alafu nikiangalia pia kwenye akaunti yangu pia sina pesa.
Du, pole sana mume wangu.
Asante.
Ila nilikwambia nina shida na 300,000 kwenye birthday yangu. Birthday yenyewe ni kesho kutwa mume wangu. Kwa hiyo nimekuja hapo unipe pesa mapema nikachukue vitu dukani. Mashoga zangu hapo wananisubiri.
Hivi unatumia akili kichwani mwako kweli? Unatumia akili?
Yeah, niko sawa.
Yaani mtu nazungumzia kwamba kuna upotevu wa fedha ofisini umetokea. Si kwamba mimi niko kwenye hatihati ya kupoteza kibarua changu. Unazungumzia birthday. Unatumia akili kweli wewe?
Mume wangu, hizo pesa zimeibiwa majuzi. Birthday yangu sasa hivi ni miezi 2 na kukumbusha. Sasa inaingia vipi hapo? Mimi najua pesa yangu ipo, unanipa basi.
Mm. Kweli nimeamini mwanamke ni kichwa cha mwendawazimu. Akili zenu hazifanyi kazi. Serious, mimi nakaa nafikiria okay. Kwa hii situation nilionayo, mwanamke wangu naweza kawa sehemu ya faraja yangu. Nazungumzia issue ya 300,000. Fedha.
Kwa unanipa au hunipi?
Sikupi.
Oh, wow. Jibu zuri. Subiri nikuoneshe ambao wanajua kuhudumia.
You have been so good to me. God, I can't believe.
Hello. Yes, I'm good. Poa. Uko wapi sasa hivi? Nataka nikuone, nikumisi. Ah, ni kuhusu ile birthday yangu. Ni kesho kutwa, kwa ile pesa nilikwambia nadhani. Ya 300,000 tu.
Unanipa 500,000? Oh my God, thank you. Love you more. Okay, sawa.
Hivi unaweza kuniambia unaongea nani?
Wewe vipi kwani? Si hauna hela wewe au sio wewe?
Nyota zikilia juu ya anga la majonzi, bado nakupenda hata ukiwa mbali.
Hello baby. Na unataka kutoka mume wangu? Nakuta huko kuna vibe maana nimepigiwa simu hapa haraka haraka hapa na request haraka haraka ili niwahi mume wangu. Kwa hiyo tutakutana baadaye.
Okay. Kuna vitu sivisikia.
Vitu gani?
Looking so cute but kuna spray sisikia.
Yes, yeah, forgot. Wait.
Ile kufumbua fumbua, moyo kaugawa vipande banda, najua
Sweetheart, mbona unazidi kuchelewa?
imegeuka kipande.
Mimi nishaandaa kila kitu na nilishalipia. Tafadhali utakapofika mapokezi, basi jitahidi ipitie vinywaji, alafu then utanikuta chumba namba 18. Nimekumisi sana kipenzi changu. Jitahidi basi kuwahi kipenzi, maana mwenzako upwelo ushanikaba koo. I miss you.
Now I'm okay. Babe, you good? Mungu vipi? Mbona umebadilika? Kuna shida mume wangu?
Rudi ndani.
Ndani tena kufanya nini? Na nishamaliza kila kitu.
Nimekwambia rudi ndani.
Mume wangu, kimetokea kitu gani lakini mbona nifanyia hivyo lakini? Niruhusu basi niende tafadhali.
Nimesema hivi, rudi ndani.
Ndani sirudi. Anzia asubuhi nimeshakuaga, sasa hivi unaanza kuniletea drama. Nirudi ndani kufanya nini? Sirudi ndani.
Umeanza kuwa mkaidi, sio?
Mume wangu nimekuaga anzia asubuhi, sasa hivi unanibadilikia ili iweje sasa? Mimi nasubiriwa tafadhali.
Rudi ndani.
Kila wimbi la bahari linanisimulia hadithi ya penzi letu lililoumia, machozi yanatiririka kama mvua.
Sawa, vipi lakini umekula? Jamani, kwa nini hujala mpaka sasa hivi? Bana, mimi napenda ule. Najua, lakini unatakiwa ule mapema, usichelewe kula kama hivyo. Nitaangalia labda Jumapili ijayo. Yeah, tunatoka. Tafurahi pia kukuona. Basi sawa. Mume wangu, huyu ndio yule mtu ambao nilikwambia ananisumbua sana. Nadhani taarifa zake unazo, nishakwambia zaidi ya mara moja.
Wanakusumbua sana.
Ndio mume wangu.
Hivi wewe mimi unichukulia mimi mwendawazimu eh? Hmm? Sina akili timamu. Nisikilize. Mimi na akili timamu, najitambua na ninatambua kila kitu. Usichokijua ni kwamba tangu mwanzo mpaka mwisho wa maelekezo yako kwenye simu nimekusikia. Una miss eh? Na mnapanga hadi miadi ya kutoka. Sawa, ni vizuri.
Niamini mimi, huwa ananisumbua kila siku. Yaani kama huniamini tumpigie simu hapo umsikie.
Mwanaume ambaye humpendi, humuhitaji, unadai kwamba anakusumbua, unaendelea kuongea naye vizuri kiasi kwamba kama unamwentertain. Ha? Hivi mtu ambaye humtaki unaendelea kumentertain, unategemea ataondoka kwenye maisha yako? Hmm?
Hapana mume wangu. Nini hili begi la nini mume wangu tena?
Kuanzia sasa na kuacha uende ukampe furaha yake milele. Msisumbuane kupigiana simu, kakae karibu yake, usisumbuke kumisi, kakae karibu yake, kwa sababu nilichokigundua ni kwamba huenda ndoa haikuwa chaguo sahihi kwako.
Usiseme hivyo mume wangu, mimi sijamaanisha vyote hivyo. Siku zote yeye ndo anayenianza.
Nenda kauridhishe moyo wake.
Mume wangu.
Kama unipendi tena, ungeniambia nianze safari ya kwangu mwenyewe. Ona macho yamefumba, sioni tena, furaha imefika kiama, halile tabasamu.